21 mwaka 2024. Karibu sana mtazamaji wa IAA TV katika kurasa za magazeti ambapo tutakuangazia leo yale yote ambayo yameweza kuandikwa. Mimi naitwa Sofia Mwilao, tutaungana na mwenzangu Ombeni Kifumu ili tuweze kutazama ni magazeti gani ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Kama ambavyo nimekujuza kwamba tuko na magazeti ambayo yapo mezani kwetu yametufikia. Tuko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lakini pia tuko na gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti Mwananchi Tanzania, bila kusahau gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako na magazeti mengine mengi ambayo tuko nayo. Niko na Ombeni Kifumu, habari yako?
Salama, kwema?
Tunashukuru Mungu, kila kitu kiko sawa.
Leo ni tarehe 21 mwezi wa pili. Kama tunaelekea kumaliza mwezi hivi.
Of course, na ukizingatia ni mwezi Februari huwa na siku chache, 28, 29 huwa zinachezea hapo, lakini
29. Wanasemaga watu wenye birthday kwenye mwezi huu inakuwa kuna mwaka unakuwa unayo, kuna mwaka hauna.
Kuna mwaka unakuwa hauna.
Leo niko kwenye daladala nakuja ofisini. Kuna kitu kidogo kimetokea nikaona it's better tuka share. Niko kwenye daladala tunakaribia kufika, lakini kuna kituo ambacho conductor akaona like kama gari limepungua watu, yani abiria wamebaki wachache. Kwa hiyo kuna ile kitu wanakuwaga wanafaulisha watu kutoka gari moja kwenda gari jingine. Kwa hiyo conductor anaamua tu kuzungumza. "Eh bana, pandeni gari la mbele. Pandeni gari la mbele, sisi tunageukia hapa." Tukakutana na bi mkubwa mmoja ambaye ameonyesha ushujaa. Akamwambia conductor, huwezi kutushusha. Sisi sio mizigo hii inapelekwa sokoni. Kwa hiyo kuna baadhi ya abiria walikuwa wameshaanza kushuka, lakini yule mama ameonyesha ushujaa, akaamua kutuambia hakuna kushuka, tunatakiwa tufikishwe sehemu husika.
Kwani nyie abiria mnachotakiwa si mnatakiwa muhakikishe tu kwamba mnafika safari ambayo mlikuwa mnaenda?
Tunafika, lakini nishalipa nauli alafu unanifaulisha hao.
Ukienda kule utoi nauli. Ndivyo ambavyo huwa wanafanya.
Sitoi nauli, lakini ukinishusha kutoka kwenye gari moja kwenda kwenye gari jingine inakuwa shida na imekuwa changamoto kweli. Na baada ya kutokea kitu kama hicho nilikuwa nimekaa na bibi mkubwa pembeni. Baada ya bibi mkubwa kukazia kwamba tusishuke kwenye daladala, mimi nikamuita conductor nikamwambia mrudishie bibi mkubwa nauli yake. Alafu mimi nikamlipia mama nauli. Nikamwambia mama, wewe ni mwanamke wa nguvu. Of course hichi kitu kinafanyika sana, lakini kina changamoto sana kwa abiria. Wewe unaona ni sahihi kufanya kitu kama hicho?
Kwa mimi kwangu kikubwa nifike ninapoenda, na kuhama daladala moja kwenda daladala nyingine ni kitendo cha sekunde tu. Na nikipanda hiyo daladala kama wangekuwa wanatucharge hapo sawa, lakini unapanda ni nauli ile ile ambayo ulitoa kule. Ni sawa, kwa sababu na wao wanatafuta riziki. Mpo wanne watano, mnataka mfike mpaka mwisho, na kati kuna gari ambao wao wanaweza wakawasiliana nao mkaingia na mkafika.
Sijui kwa mtu ambaye anatutazama atakuwa anaona kama hii ni protocol au vipi, lakini kwa mimi naona kama haijakaa sawa.
Binadamu pia. Sawa, tutazame magazeti ambayo tuko nayo na naanza na gazeti Mwananchi Tanzania ambao wao habari kubwa inasomeka kama makali ya maisha. Hivi ndivyo wananchi wanavyopambana na makali ya maisha kupitia mgao wa umeme, maji na kupaa kwa bei za bidhaa nyeti ikiwemo sukari. Habari picha hapa kuna picha ikionyesha bomba hili ambalo limepata kutu kabisa. Upatikanaji wa maji safi na salama umeendelea kusuasua, sababu ikitajwa ni mgao wa umeme. Kuna gunia hapa ikionyesha sukari kama imemwagika hivi. Ni hali ya upatikanaji wa sukari bado tete, huku bei ikiendelea kupaa licha ya serikali kuingilia kati. Mgao wa umeme bado kikwazo katika uzalishaji na matumizi ya nyumbani, lakini ni mikoa zaidi ya 10 imekumbwa na joto kali kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Alafu kuna picha ya mtu hapa ambaye anaonekana kidogo umri umeenda kutokana na mvi ambazo ziko kwenye kichwa chake, lakini licha ya utu uzima wake, licha ya kuwa na mvi kichwani, bado unaona vitu vyote hivi vinamsonga yeye, Yote haya yanamwandama yeye.
Zipo kichwani, yeah. Vinamwandama, yeah.
Ndivyo ambavyo Mwananchi wameweza kuliangazia swala hilo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sawa, habari nyingine ni kwamba Sugu amshukia mkuu wa wilaya kwa kuhujumu maandamano, ukurasa wa 5.
Taarifa hiyo utaipata kwa undani. Manufaa matumizi ya gesi asilia kwa magari, ukurasa wa 10 wamekuwekea taarifa hiyo. Lakini simulizi ya Maria Ngoda kwamba nimekuta binti yangu kaolewa, kitanda, godoro vyote vimeibwa. Haikuwa rahisi kumnasua Maria Ngoda kwenye kifungo cha miaka 22 jela kwa kosa la kukutwa na vipande 12 vya nyama ya swala, lakini miezi michache aliyokuwa gerezani huku nyuma alikutana na hivyo vitu. Ukurasa wa 3. Kama umeweza kuiona, pia ni taarifa ambayo imeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mwanamama huyu ambaye alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 22 jela mara baada ya kukutwa, ambapo ilisemekana alikutwa na vipande 12 vya nyama ya swala.
Nyama ya swala hii imesikika sana habari.
Ya, shauri lake limesomwa na mwisho wa siku ameonekana upande wa mashtaka hawana ushahidi wa kutosha kuweza kuendelea mama huyu kuwa jela, kwa hivyo ameachiliwa huru. Lakini vitu ambavyo amevikuta nyumbani, binti yake ameolewa, alikuwa ni binti wa kidato cha pili hivi cha tatu kama sikosei.
Ameolewa tayari, Kidato cha pili.
Yes, amekuta tayari ameolewa.
Ameshaolewa, lakini naona godoro, kitanda vyote vimechukuliwa.
Ehe, lakini pia godoro, yani vifaa vyake, vitu vyake, Thamani zake zote ndani hajakuta kitu hata kimoja. Nafikiri huyu ni wachache kati ya wengi ambao wanakuwa wanahukumiwa alafu baadaye wanaonekana hawana makosa na wanakuwa wanaachiwa huru, vitu ambavyo vinaendelea kuumiza Watanzania.
Mimi naona Sofia ametoka jela, ameachiwa, ameonekana hana hatia kwa kile ambacho alikuwa ameshtakiwa nacho. Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa na wewe kwenda jela kushtaki, kufungua kesi kutokana na kile kilichotokea, kwa sababu umetoka kwenye mashtaka, umeonekana huna hatia, lakini unarudi kwenye maisha yako nyumbani kwako, unakuta binti yako ameolewa, vitu vyako havipo. Kwa hiyo mimi naamini yani mkono wa sheria ungechukua hatua kumsaidia yeye kutokana na kile pia ambacho anakipitia kwa sasa.
Sawa, lakini ameweza kupata mchango kwa baadhi ya taasisi za binafsi ambao wameweza kumpa mtaji walau akaanze kwenda kufanya biashara, lakini maumivu aliyoyapata sidhani kama yanafutwa na hicho ambacho ameweza kupatiwa ili kwenda. Utekelezaji wa mradi wa uboreshaji miundombinu Dar es Salaam awamu ya pili umeanza kunukia baada ya serikali kusaini mkataba na Benki ya Dunia, yani World Bank, wa mkopo wa ufadhili wa dini. Ukurasa wa pili Mwananchi Tanzania wamekuwekea taarifa hiyo. Mtifuano kuwania ubosi ACT vijana ngoma nzito ni Dar pamoja na Unguja, ambapo jumla ya wajumbe 117 wa mkutano mkuu wa ngome ya vijana ACT Wazalendo kutoka Tanzania bara na Zanzibar wataamua nani awe mwenyekiti. Ukurasa wa 6 Mwananchi Tanzania wamekuwekea taarifa hiyo.
Nipo na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lakini habari kuu, Rais Samia avunja rekodi ya miaka 11, serikali ya kamata kilogramu 1.9 milioni, watuhumiwa 10,000 kwa mwaka mmoja, yazuia kiasi kikubwa cha kemikali bashirifu kuingia nchini. Ukurasa wa 4 unaipata habari hii kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine kubwa, Chadema yaiteka Mbeya uso kwa uso na Biteko. Katika habari picha naona baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namuona hapa Freeman Mbowe na wenzake ambao walikuwa katika maandamano hayo hapa. Habari hii inasema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akifurahia wakati akiongozana katika maandamano ya amani yanayodai mambo mbalimbali ikiwemo mwendelezo wa mchakato wa katiba mpya. Maandamano haya yalianzia Mbalizi na kuishia katika viwanja vya Rwanda Nzovwe jijini Mbeya siku ya jana. Wengine ni pamoja na Dr. Wilbrod Slaa pamoja na viongozi wa Chadema mkoani Mbeya. Kwa hiyo habari hii unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini serikali ya saini mkopo bilioni 988 za DMDP awamu ya pili Dar es Salaam. Serikali ya Tanzania na Benki ya Dunia zimeisaini mkataba wenye thamani ya euro milioni 361.1 sawa na takribani Bilioni 988 kwa ajili ya kuendeleza awamu ya pili ya miradi ya kuendeleza miundombinu Dar es Salaam. Lakini habari nyingine kubwa inasema miradi umeme joto ardhi iendelezwe, amesema hivyo Dr. Biteko. Twaweza kuboresha umahiri wa wanafunzi zaidi ya 77,000. Lakini Taliban yasusia mkutano wa UN. Habari nyingine kubwa ni kamati ya bunge ya mpongeza rais mazingira ya uwekezaji. Habari hii pia unapata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Sofia, jana kulikuwa kuna maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama ambavyo imekuwa mwendelezo, wakiwa wanazunguka nchi nzima kwa ajili ya kuendelea kuhimiza mchakato wa katiba mpya, lakini na vitu vingine vingi ambavyo wanatamani kuboreshwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini maandamano yakiwa yanaendelea, Freeman Mbowe pamoja na viongozi wenzake wa Chadema, tunaona pia naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko naye alikuwa kwenye ziara zake za kikazi. Kwa hiyo tunaambiwa wakakutana pale jijini Mbeya, wakaanza kuzuiana barabara. Hawa wanataka kupita, hawa nao wanataka kupita. Kwa hiyo ikawa ni mshike mshike katika jiji la Mbeya.
Of course tuliweza kuona pia kwa sababu wakati ule msafara ulikuwa nyuma ya waandamanaji. Kwa hiyo waandamanaji wakawa hawako tayari kumruhusu Dr. Biteko apite aendelee na shughuli zake. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni vurugu za hapa na pale, lakini jeshi la polisi ikafanikiwa kuzuia hilo, na kilichofanyika ni kwamba Chadema waliendelea na maandamano yao katika njia ile ile, lakini Dr. Biteko alilazimika kupita njia nyingine. Yes.
Wanasema ni maandamano ya amani, lakini tunaona wanatunishiana vifua kwenye barabara.
Sijajua utaratibu ukoje kwamba msafara unapokuja ni upishwe tu, kwa sababu hawa wako kwenye maandamano nafikiri pengine, na kwa sababu ni vyama viwili vya upinzani lazima kuwe na misuguano, lakini kulikuwa na njia rahisi tu, ni kama hivyo ambavyo kumbe kulikuwa na uwezekano wa njia nyingine kuchepushwa, basi ingefanyika hivyo mapema, sidhani kama kungekuwa na hicho ambacho kimeweza kutokea. Kuna taarifa hapa Ombeni kwenye hilo hilo gazeti la Majira, moja kati ya kitu ambacho kina mimi nilijua tayari kimeshaachwa, lakini kumbe bado kinaendelea. Taarifa inasomeka kama ataka kujiua akipinga kuolewa na asiyemtaka. Ehe, ni mkazi mmoja wa kijiji cha Makote wilayani Newala anayedaiwa kunywa sumu ya kuua panya na kujikata kwa wembe mguuni kwa lengo la kujiua kwa madai ya kushinikizwa na dada yake aolewe na mwanaume ambaye alikuwa hamtaki. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara ACP Mtaki Kurijwila alisema tukio hilo lilitokea Februari 12, 2024 saa 1 usiku.
Huyu anataka kujiua kwa sababu anataka kuolewa na mtu ambaye hamtaki. Maanake hapa tunaona ni mtu ambaye ananyimwa haki ya kuchagua yule mtu ambaye anampenda. Na of course kwenye kuolewa, Sofia, ukiolewa na mtu yeyote yule ambaye labda mtu amekuchagulia, inaweza ikawa tatizo kwako baadaye. Maana unaambiwa hata Bible pia inasema utapewa yule wa kufanana naye. Sasa ukichaguliwa yawezekana hafanani na wewe au kuna vitu unaviona haviendi sawa.
Kama dadangu kaona nafanana naye, maana mimi sijioni usoni, sijioni.
Sasa na wanasema mapenzi ni hisia pia. Dada anaweza akaona unafanana naye lakini your feelings haziwezi zika match na yule mtu ambaye unachaguliwa. Na of course haya mambo yalikuwa ya kizamani. Kwa sasa hivi kuna uhuru wa kuchagua yule mtu unayempenda na una uhuru wa kuona ni wakati gani sahihi unaweza kuingia kwenye ndoa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi nahisi nchi yetu ya Tanzania pia watu wabadilishe ile taswira kwamba unamchagulia binti au mtoto wako au kijana wako wa kiume mtu wa kuolewa au wa kumuoa. Kwa hiyo hizo ndo habari ambazo ziko katika kurasa za mbele za gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Unaweza ukalipitia ukaweza kuzisoma kwa undani zaidi.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasomeka Lissu na Biteko watunishiana kugombea njia, polisi waingilia kati, mvua ya vunja mkutano. Kurasa wa pili wamekuwekea taarifa hiyo, na habari picha hapa ikimwonyesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akiwaongoza wanachama na wafuasi wa chama hicho kwenye maandamano ya amani katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya hapo jana, akiwa yupo na katibu mkuu mstaafu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa. Habari picha inaonekana hivyo. Lakini Mjane wa nyama ya swala afunguka siku 105 gerezani, alikusudia kujiua akaahirisha. Ukurasa wa 3. Kumbe akiwa huko huko kujiua, aliona hana hatia lakini bado ameendelea.
Alikusudia kujiua pia. Hana hatia, lakini amewekwa ndani.
Ukurasa wa 3 Nipashe Mwanga wa Jamii wamekuwekea taarifa hiyo. Lakini kilicho nyuma ya pazia vyuo vikuu maarufu nchini kushuka ubora, ukurasa wa 2. Unajua kwenye vyuo hapa sio tu kushuka ubora, kwenye zile ranks ambazo zinakuwa zinatolewa, labda unakuta chuo, mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam namba 1 labda Afrika Mashariki, sijui UDOM namba 2, namba 3, vinakuwa vimepangwa hivyo. Sasa unakuta wakati mwingine vinashuka ubora. Mimi swala la wao kushuka ubora sio shida zangu.
Vyo kushuka ubora.
Ehe, lakini shida ni hao watu ambao wanatoka kwenye hivyo vyuo. Unajua mtu anakuambia nimesomea kitu fulani, lakini ukija kwenye practical inakuwa ni changamoto.
Practical. Na siku hizi watu wengi wanakuwa wako vizuri theoretically, lakini practically sana sana kwenye tasnia yetu ya habari, unaweza mtu akasoma akawa yuko vizuri sana theoretically, akawa anapasua GPA nzuri sana, lakini ukienda labda akiajiriwa kwenye taasisi fulani akafanya kile ambacho anatakiwa kukifanya alichokisoma through practical, inakuwa changamoto zaidi. Na sijajua ni nini hasa sasa, sijui ni I think kwenye ile way ya kutoa kazi kwa nchi yetu ya Tanzania kwa sasa wamekuwa wakibase sana kwenye theory, yani mtu akishakuwa fresh theoretically, basi practical it's like kama hawazingatii sana, lakini naona hili ni jambo la kuliangalia ili watu waweze kupata wale watu ambao wako vizuri katika zile sehemu ambazo wanakuwa wanaenda kufanya kazi.
Profesa Janabi asema sitii hofu na sitanii. Ukurasa wa 5.
Janabi,
Ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili.
hii inaonyesha ina hatari, na amekaa, ukimwangalia picha yake katika habari picha hapa, anaonekana yuko serious sana, anaonyesha kuna kitu ambacho anakizungumza. Kwa hiyo mtazamaji akienda kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe, I think kuna kitu ambacho kina nguvu zaidi ambacho amekizungumza Janabi.
Kama ulifuatilia kwenye ukurasa mama wa hospitali ya taifa ya Muhimbili, aliweza kuja kuhusiana na swala zima la ukosefu au uhaba wa sukari hapa nchini. Akasema kwake yeye anaona ni kitu kizuri hususan kwenye masuala mazima ya afya.
Afya nimeiona pia ndio.
Yes. Ehe, akasema kwake yeye ni kitu kizuri kwenye masuala ya afya kutokana kwamba wanapokea kwa siku au kwa mwezi idadi kubwa sana ya wagonjwa wanaosumbuliwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama kisukari na vitu kama hivyo.
Lakini ya afya.
Kwa hiyo kwake yeye anaona kwa sasa hivi hata mienendo ya vyakula kwa watu, afya zao zitakuwa vizuri. Watu wamekuja na mitazamo tofauti tofauti, lakini hakuna namna.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pia nimeiona jana amezungumza hicho kitu. Akasema watu wasilalamike ukosefu wa sukari kwa sababu sukari ikikosekana na tunasaidiwa pia kwenye afya zetu. Tusipoitumia kwa kiasi kikubwa inaweza ikatusaidia, lakini isikosekane direct moja kwa moja kwa sababu ina uhitaji mkubwa. Labda ipatikane, lakini na pia matumizi yake ya watu wapewe elimu namna ya kuitumia katika ile good way ambayo itaweza kuwasaidia wasiweze kupata madhara.
Ila mimi naona hizo kauli sijui zimekaa kisiasa sana, kwa sababu imekaa kisiasa.
Kisiasa. Wanaidefend serikali.
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanaendesha biashara zao, mfano wale wauza juisi, wanaotoa huduma za vyakula na vitu kadha wa kadha, wanategemea kwa asilimia kubwa sukari.
Sukari.
Sasa unapokuja na kusema kwamba uhaba huu wa sukari unasaidia kwenye afya za watu, sidhani, kwa sababu kama mtu tayari anauelewa na anajua kwamba akitumia sukari kwa wingi atapata madhara au mambo mengine ambayo kiafya hayatakuwa sawa kwake, kuna haja gani ya kusema kwamba uhaba wa sukari uliopo utamsaidia?
Ni sahihi
Kama mtu anataka kweli kuwa na afya yake iwe bora, sidhani kama kuna haja ya kumwambia hivyo. Despite unaweza ukamwambia kwamba punguza matumizi ya sukari na vitu kama hivyo.
matumizi ya sukari.
Nafikiri tukienda hivyo tutakuwa sawa, ila kwa swala la sukari watufanyie mpango, sukari tunaihitaji.
Kwa sawa. Sukari irudi bwana.
Sawa, bilioni 988 kuleta lami kilomita 250, masoko 18, stendi 9 da, ukurasa wa 5. Kisa mganga jadi 16 wa familia mmoja wa kutwa mahututi madai kunywa sumu, ukurasa wa 4. Unaenda kwa mganga kufanya nini?
Kuna watu wanaamini, unajua tunatofautiana Sofia.
Mimi naweza nikawa namwamini Mungu, lakini kuna mtu mwingine anamwamini mganga. Unajua tunatofautiana eh? Kuna mtu mwingine yani ukimwambia swala la kumwamini labda Mungu, kuamini kusali na vitu vingine kama hivyo inakuwa tofauti sana kwake. Lakini kuna wengine wanaamini waganga, lakini kwa ule uhalisia mimi naona kumwamini mganga so fresh.
Watu 16 wa familia moja wamekutwa mahututi madai ya kunywa sumu.
Wamekutwa mahututi kwa kumwamini mganga.
Mganga mwenyewe anachukua majani majani anachanganya, anakwambia hii ni dawa, nenda kaweke kwenye chakula, nenda kaweke kwenye nini.
Hivi unajua siku hizi uganga ni biashara eh?
Of course, watu wanaishi.
Yani siku hizi imekuwa mpaka waganga wa jadi wale. Sasa hivi anaweza akakwambia tu vitu uongo uongo ili mradi umpatie fedha aweze kuendeleza maisha yake. Lakini kwa kipindi cha nyuma huko waganga wa jadi ndio walikuwa wanaaminika. Lakini kwa sasa hivi mtu anaweza hana ajira, nafanyaje? Anachukua vitunguli tunguli vyake pale, anachukua shuka jekundu anavaa, anafungua ka ofisi kake mafichoni mafichoni, mganga wa jadi anaanza kupiga hela.
Anakwambia sijui toa kiasi fulani, toa nini, unataka nyumba, na kati yeye amekaa polini, amekalia majani polini.
Ni hatari.
Hapo ndo kuna kuja ule msemo unasema wajinga ndo waliwao.
Kabisa.
Mabadiliko yaja na shule ya sheria kusukwa upya, ukurasa wa 7. Nipashe Mwanga wa Jamii wamekuwekea hivyo taarifa hiyo.
Niko na gazeti la Habari Leo. Habari Leo ana habari nyingi ambazo unaweza ukazisoma na zikaweza kunufaishe pia. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu inasema uchumi wa taifa wazidi kuimarika. BOT yathibitisha mfumuko wa bei, mapato ya nje yaongezeka, madeni ya serikali yapungua Zanzibar, mambo safi. Lakini kwenye habari picha hapa namuona waziri wa fedha, inasema waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, kulia mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia nchini Nathan Belete, wakikabidhiana hati ya mkataba wa mkopo kwa ajili ya kuendeleza kwa ajili ya kutekeleza awamu ya pili ya mradi wa kuendeleza miundombinu Dar es Salaam DMDP. Na katika habari picha hapa tunamuona waziri wa fedha akiwa na mwenyeji wake huyu akiwa anakabidhiana hati hizo hapo. Lakini habari nyingine, Biteko ataka kasi umeme wa joto ardhi, mpango lugha za asili zitumike uchumi kidijitali. Lakini habari nyingine, bilioni 988 kujenga barabara masoko Dar es Salaam. Habari hii unapata katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine, TMA yataja sababu joto kali mikoa 10 nchini Tanzania. Lakini mganga asakwa tuhuma kulevya watu 16 kuiba simu. Lakini habari nyingine, wanaonunua makahaba Unguja hatarini kutajwa. Kumbe kuna watu wananunua makahaba Unguja. Eh?
Niliona hiyo habari, wanasema kwamba wanaanza kutajwa kwa majina, yaani kwamba labda Ombeni Kifumu
Wanaanza kutajwa kwa majina. Sasa usinikoti hivyo, unanichafua. Ombeni Kifumu kwenye masuala kama haya.
Bali nimetanguliza neno mfano. Labda Masumbuko Zakayo, Masumbuko Zakayo ulinunua kahaba siku fulani tarehe fulani.
Hapo sawa. Kahaba. Hivi kununua makahaba ndo kama ile mfano iliyokuwa iko Dar es Salaam kipindi kile, madanguro yale yalivyoondolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Yale madanguro.
Na naamini kabisa yawezekana watu wengi wanaofanya hii biashara, aidha wanaonunua na kununuliwa ni vijana.
Sasa mimi nachojiuliza, hayo majina wanayapata wapi?
Majina ya watu.
Hao watu ambao wananunua makahaba baadaye watakuja kutajwa, hayo majina wanayapata wapi? Mchakato upi sijui watakaofanya ili kupata hayo majina.
Mtu ameenda kununua kahaba, sisi tunaweka kamera zetu zinamnasa, tunampiga picha, then tunamfuatilia. Kwa ninavyowaza haraka haraka, anaishi mtaa gani, familia yake iko wapi, maanake tunamtafuta, then tunaweza tukampata na I think inaweza ikasaidia pia, kwa sababu ukianikwa hadharani, mimi natamani wangepata na picha zao pia, sio kuwataja tu kwa majina, lakini wapate na picha zao ili waweze kuziweka hadharani, watu waweze kuona kwamba bwana fulani ananunua makahaba, picha yake hii hapa.
Sasa yani ili iweje?
Japokuwa ni udhalilishaji sometimes, lakini ni kuzuia. Naona wameona ni njia sahihi ambayo wanaweza kuitumia ili kuzuia haya masuala ya.
Kwa nini wasimkamate mtu wa mpaka wataje jina lake kwamba alinunua kahaba? Kwa nini?
Wewe unaona hii ni sahihi kununua makahaba labda kwa vijana, kununua makahaba?
Siwezi nikasema ni sahihi au sio sahihi, lakini vitu vyote hivyo ni starehe.
Sawa, ni starehe na uwezo ukajua wakati mwingine mtu kalewa kajikuta yupo huko, unakuja unamuweka hadharani kwamba amenunua kahaba na vitu hivyo. Sidhani kama itakuwa ni njia nzuri au njia sahihi sana ya kuweza kupambana na hilo tatizo. Kuna mambo mengi ya kufanya ambayo wananchi wanatamani serikali wafanyie, lakini unakuja na kusema kwamba unaleta utaratibu wa kuweza kuweka hadharani hao,
Kuanika hadharani, unamwanika hadharani anaaibika na vitu vingine kama hivyo, lakini sijui watatumia njia gani.
alafu
Wamesema watataja majina, labda tusubiri tuone huko Unguja nini kitatokea.
sawa.
Lakini kwa kumalizia habari nyingine katika gazeti la Habari Leo, Nape yaagiza waandishi wanadi falsafa za Samia, ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Na hizo ndo habari ambazo zimenakishiwa katika kurasa za mbele za gazeti hili.
Uhuru ukweli daima, taarifa kubwa inasomeka kama kumbukumbu The Brothers imezawadiwa kitita cha zaidi ya shilingi milioni 637. Rais Samia awamwagia pongezi mashujaa The Ramadhan Brothers. Na habari picha hapa ikiwa inaonyesha vijana hawa ambao ni wazaliwa wa hapa Tanzania wakiwa katika jukwaa la The America's Got Talent ambapo waliweza kutangazwa kama washindi. Huyu akiwa ameshikilia tuzo hapo na mwingine akiwa ameshikilia kidude fulani hivi ambacho mara nyingi huwa vinatumika kutangaza matokeo.
Washindi.
Lakini Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewapongeza wanasarakasi Fadhili na Ibrahim the Ramadhan Brothers kwa kuitangaza vyema Tanzania kuibuka washindi katika shindano la sanaa na burudani la America Got Talent Fantasy League AGT katika shindano hilo lililofanyika juzi jijini California, Marekani. Habari kamili katika ukurasa wa 23 utaipata kwa undani taarifa hiyo. Kama walivyo Watanzania hawana dogo. Wengine wamewapongeza, lakini pia wengine wamesema kwamba kwa nini mpaka watu wapambane huko, wakija wakijitokeza ndo tunawasema hawa ni Watanzania.
Hatuna dogo. Yeah. Ndio tunasema ni Watanzania. Of course kwa nchi yetu ya Tanzania kuna kitu ambacho tunafeli. Unajua kwa watu kama hawa yawezekana labda walivyokuwa wanashiriki mashindano kama haya, labda kama hicho walichoshinda na mashindano mengine, serikali, tuzungumzie serikali pamoja na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, tunakuwa hatuwapi nguvu ile ya kuwasupport kwa kipindi ambacho wanakuwa wana haso. Lakini kipindi wakishakuwa mahiro, wakiibuka mashujaa, ndo tunaanza kusema walikuwa Watanzania na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo I think hii inatakiwa ibadilike pia. Tuendelee, tuwe tunawasupport watu mapema wakiwa wanaanza mwanzo, si ndio? So unamsubiri mtu anafanikiwa ndio unaanza kusikia serikali imewapongeza vijana. Kama hapa wanaweza sasa, kama hapa wakifika
Jana mitandao ya kijamii imechafuka. Kila peji unayofungua ni Ramadhan Brothers.
kama hapa wakifika Tanzania usishangae wakaitwa bungeni kwenda kupewa mkono wa pongezi. Lakini tuwe tunawaita tuwe tunawaita mapema au wakaitwa Ikulu kwenda kupongezwa, ni kitu kizuri.
Wanapewa, wanaalikwa lunch.
Lakini tuwe na ile desturi ya kuwapongeza watu au ya kuwasapoti wakiwa wanaanza, ili mpaka wanakuja kufika mbali wanakuwa wana support kubwa ya nchi yetu.
Tunakuwa tuna na wao wanakuwa wanaona mchango.
Wana feel like yes, mimi ni Mtanzania.
Yeah.
Yeah.
Simba SC yaifuata ASEC Kibabe ukurasa wa 23. Tanzanite yajiweka mguu sawa Afrika, wamekuwekea hapo, lakini Guardiola mwangukia Phillips ukurasa wa 22. Uhuru ukweli daima wamekuwekea taarifa hizo.
Nakamata gazeti la Jamvi la Habari na kuna habari nyingi tofauti tofauti gazeti lako hili. Habari kuu ni matumaini mapya, serikali yaongeza nguvu uanzishaji wa vyanzo vipya vya umeme. Lakini Dr. Biteko atembelea mradi wa kufua umeme safi wa joto ardhi. Asema Dr. Samia anataka huduma bora kwa wananchi. Habari hii katika ukurasa wa 4. Majaliwa shilingi milioni 920 kujenga shule mbili za sekondari Ruangwa, ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini pia katika habari hii Sofia ya matumaini mapya, nikirudi chini hapa ninaweza nikaona, naona habari picha hapa, naona kuna mifumo ya umeme na vitu vingi ambavyo vinaonekana hapa. Naona serikali ina mchakato mkubwa wa kuhakikisha kwamba inatatua swala hili la uhaba wa umeme katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa haraka haraka hapa nikiangalia vizuri namuona Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko akikagua moja ya miradi mikubwa ya vyanzo vya joto ardhi vya umeme, ambapo wanasema ni karibu megawati 70 katika mkoa wa Mbeya.
Ni katika ziara yake ile ya jana ya mkoani Mbeya. Naona ili swala la ishu ya joto ardhi linazungumzwa sana. I think serikali imeona kama ni njia ambayo inaweza ikaja kutatua swala hili la uhaba wa umeme kwa nchi yetu ya Tanzania. Tutaendelea kulifuatilia kwa ukaribu, lakini katika gazeti hili la Jamvi la Habari unaweza ukaenda ukaliangalia na ukaweza ukaisoma habari hii kwa undani zaidi.
Kurasa za mbele za magazeti tunatamatisha hivyo, tunaenda kuvuta pumzi kidogo, alafu tutarejea hapa kuangazia yale ambayo yameandikwa katika kurasa za nyuma, habari za michezo na burudani. Ushawahi kujiuliza ni wapi pengine ambapo unaweza ukapata elimu iliyo bora? Sasa kwenye kipindi hiki cha Morning Lounge tunapewa shavu na Chuo cha Uhasibu Arusha, ambapo kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada yani diploma na shahada ya uzamili yani masters katika fani zifuatazo: uhasibu, fedha, uchumi, usimamizi wa biashara, benki, ununuzi na ugavi, tehama, usimamizi wa nyaraka, usimamizi wa rasilimali watu na nyingine nyingi. Sifa za kujiunga kwa stashahada ama diploma ya miaka 3: mhitimu wa kidato cha 4 awe na ufaulu wa kuanzia angalau alama D kwa masomo manne yasiyo ya dini. Stashahada ama diploma miaka 2, mhitimu wa stashahada yani au certificate ya mwaka mmoja kutoka chuo chochote kinachotambuliwa na serikali au mhitimu wa kidato cha sita mwenye ufaulu wa angalau la principal pass moja na subsidiary moja. Shahada ya uzamili ama masters kwa mwaka mmoja, mhitimu wa shahada ya kwanza na kupata angalau GPA ya 2.7 yani daraja la pili second class. Mhitimu wa shahada ya juu na kupata angalau GPA ya daraja la pili yani second class, na masomo ya masters yanafundishwa kwa kusoma darasani jioni yani evening classes au kwa mfumo wa blended yani online. Unaambiwa kwamba dirisha la maombi lipo wazi mpaka tarehe 25 Februari 2024 kwa ngazi ya diploma, na kwa shahada ya uzamili dirisha la maombi litafungwa tarehe 28 Februari 2024. Kwa taarifa zaidi unaweza ukatembelea tovuti yao ambayo ni www.iaa.ac.tz, lakini pia unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari ya simu ya 0742833444. Ombeni.
Chuo cha Uhasibu Arusha hicho.
Karibuni sana.
Bana, hichi chuo kina masters ya mwaka mmoja. Na kwa Tanzania kwa sasa hivi ukitafuta vyuo ambavyo vinatoa masters ya mwaka mmoja, inawezekana kikawa ni chuo cha Uhasibu Arusha peke yake au kingine chochote, lakini kwa haraka haraka kwa ninavyoelewa, I think ni chuo cha Uhasibu Arusha peke yake. Lakini kusoma kwa njia ya online, yani blended, lakini pia unasoma ukiwa darasani. Kwa hiyo Sofia, unaweza ukawa unaendelea na kazi, unafanya kazi, jioni ukirudi nyumbani unaingia zako online, unaenda unasoma kile ambacho wenzako wamekisoma kwa kipindi cha mchana, then maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hichi chuo tunaona chuo kimeendelea kupiga hatua kubwa na wana kozi za kimkakati. Unajua watu wengi wakisikia chuo cha uhasibu Arusha wanajua ni zile kozi za uhasibu peke yake. Lakini chuo cha uhasibu kina kozi nyingi. Kuna kozi mpaka
Kama ambavyo nimeweza kuzitanabaisha hapo.
Kuzitabanisha. Kwa hiyo ni vyema watu wakakifuata wakaangalia namna wanaweza kufaidika na kile ambacho kinatolewa katika chuo hiki.
Gazeti Mwana Sports kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa imeandika muda mtamu hapa, afichua ishu ya simu akifunga bao. Habari picha ikimwonyesha Mudathir Yahya, nyota huyu wa Young Africans akiwa ameachia hapa tabasamu mwanana kweli kweli, lakini picha ya chini yake inamuonyesha akiwa ameshika moja kati ya vifaa ambavyo huwa wanatumika kwenye misuli huku ambayo yeye sasa wakati wa kushangilia huwa anageuza matumizi ya hicho kifaa na kuwa
Tunaita guard kwa wachezaji, main guard zile.
Tutaona kama yataibeba, kwa sababu ukisema yameibeba ni kama vile tayari wamesha.
Yameibeba tayari, mchezo umeshachezwa.
Yes.
Ijumaa tutashuhudia
Haya. Sawa, lakini hapa pia kuna habari picha hapa takriban mbili zikionyesha namna ambavyo Mudathir Yahya aliweza kufunga magoli ambayo aliweza kuipatia Yanga alama tatu.
magoli yake.
Picha ya kwanza hapa ni dakika ya 85 katika mechi ya Yanga dhidi ya Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema kwamba muda mtamu hapa afichua ishu ya simu akifunga bao, na habari picha hapa ikimwonyesha Mudathir Yahya akiwa ametabasamu, lakini chini kuna picha ambayo inaonyesha ametumia kile kifaa ambacho huwa anatumia kulinda maeneo ya miguu hapa kama simu.
Tunaita menga, wanaita ni menga kama sikosei, kwa wachezaji zile wanazovaa kwenye miguu yao, yeah.
Habari picha ikionyesha mabao yote mawili ambayo aliweza kuyafunga Mudathiri dakika ya 85 na dakika ya 87 kwenye mechi ya Mashujaa dhidi Mashujaa na Yanga, lakini pia mechi ya Yanga na Namungo. Mambo manne yaibeba Simba kwa ASEC. Ukurasa wa pili wamekuwekea taarifa hiyo. Premier League leo Jumatano, Liverpool dhidi ya Luton Town saa 4:30 usiku Anfield. Dube atoa mkakati wa mabao. Huyu Dube amekuwa akiwasumbua sana, akisumbua sana safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ulinzi, yeah. Amewafunga sana Simba, anakuwa anawaonea sana kila game Simba. Hata mara ya mwisho Simba wamekutana nao alifunga pia.
Ni juzi tu hapa.
Sasa inabidi Benchika kwa sababu amekuja na ni technical kocha, aangalie namna gani ambavyo anaweza akaendelea kuisuka ile safu yake ya ulinzi ili kuwazuia kina Dube na wengine ambao wanaendelea kuisumbua Simba Sports Club.
Nafikiri hakuwa na taarifa ya Prince Mpumelelo Dube, ila kwenye ile mechi taarifa anayo.
Yeah, okay. Kwa hiyo taarifa imemfikia.
Laiza aliyeisimamisha WCB wameandika hivyo, na huo ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani.
Gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma za michezo na burudani, habari kubwa inasema Guede aanza kazi Yanga. Na hapa katika habari picha tunamuona Joseph Guede, moja ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo hili na timu ya Yanga Africans. Jana kwenye game ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup, Guede ametupia goli mbili jana. Na nijaribu kumwangalia akiwa akifunga tu anakuwa kama anajifuta, anasema anaondoa yale ambayo alikuwa anaona kama gundu hivi ambayo ilikuwa ina
Actually kwa namna ambavyo alikuwa amekuja na maneno yalikuwa mengi, watu walikuwa wanamuongelea mengi sana, muonekano wake na vitu mara sijui pua sijui nini.
mengi. Huyu jamaa mbona kama mguu mkubwa sana.
Kwa hiyo vitu vimekuwa ni vingi, na uzuri mitandao
Watanzania tuna gugu. Haidanganyi.
haidanganyi na wala vitu vinavyozungumzwa nao pia wanapata nafasi ya kuvipitia. Kwa hiyo wakati mwingine vinawapa hasira, na hata wanapokuwa wanafunga wanakuja na aina tofauti za kushangilia kuonyesha kwamba yale yote mliokuwa mnanizungumzia habari zenu ninazo na nimefunga sasa, natoa nuksi, uchafu wote wa maneno yote ambayo yes, yote ameweza kuyafuta hivyo.
Nuksi, gundu, maneno ya Watanzania yale yalikuwa yakizungumzwa. Yeah. Jana kwenye nilikuwa bandani. Watu, unajua watu waliokuwa wanamzungumzia sana Guede ni mashabiki wa Simba. Ah, yule jamaa hamna kitu na nini. Nikawa naona watu wanafunga midomo tu, lakini Guede ataendelea kufunga. Tuendelee kutufuatilia pia kupitia Morning Lounge pamoja na uchambuzi wa magazeti.
Tutakuwa tunampa updates za Guede.
Tutakuwa tunampa update tofauti tofauti, yeah. Samia awasifu Ramadhani Brothers. Hii ni ile taarifa ambayo tumeshaisoma kwenye magazeti tofauti tofauti, lakini TFF yafunguka waamuzi AFCON 2025. Lakini habari nyingine hapa ambayo inazungumza masuala ya michezo ni Mbappe akubali kujiunga Real Madrid. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 22. Kama tunavyojua sakata la Kylian Mbappe, PSG pamoja na Real Madrid limepamba moto, na hapa inaonekana kama ameanza sasa Kukubali kujiunga na Real Madrid. Kwa hiyo utaisoma katika ukurasa huu wa 22. Lakini katika habari picha namuona msanii wa Bongo Flava Sarafina, binti wa Kisukuma huyo, anasema ametokea pande za Mwanza. Anasema Fina alia na elimu kwa wasanii. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21. Unaweza ukaenda ukaisoma na ukaweza ukapata vile vyote ambavyo viko ndani yake.
Fina, crush wake Idris Sultan.
Hivi ni crush wa Idris Sultan? Binti Sikufuatilia.
Ah, ukuona? Alikuwa anafanya interview moja akaulizwa kwamba ni msanii No, Sarafina.
Idris. au Fina ndo Anamkubali Idris, okay.
Alikuwa anafanyiwa interview moja hivi akaulizwa kwamba ni msanii gani au mtu gani ambaye una mcrush.
Una mcrush, okay.
Akasema kwamba sio msanii wa Bongo Flava sio nini na nini na nini, ila ukiniambia hapa kwa Tanzania mtu ambaye na mcrush sana ni Idris.
Idris Sultan.
Idris. Sasa kama unavyomjua Idris naye ana dogo.
Karuka naye.
Akaja kwenye Insta story yake akasema interview nimeiona lakini sipewi location.
Apewi location.
Sasa sijui alitaka aende location akafanye nini.
Kwani Sofia wewe crush wako nani Tanzania?
Sina.
Una crush? Unakosaje crush mtoto wa kike?
Ah, sio lazima wote tuwe na crush, ni hobby pia mtu. Mimi sina crush.
Si ndio? Sofia na crush wake. Mimi I think nitakuja kuwajuza. Hizo ndo habari ambazo zilikuwa zimenakishiwa kwenye kurasa za nyuma za gazeti la Habari Leo kwa leo siku ya tarehe 22 tarehe 21 mwezi wa pili 2024.
21 Jamvi la Habari Sports, title kubwa hapa inasema kwamba Yanga yaichapa Polisi bao 5-0, Guede afungua akaunti ya magoli na aipa 2. 5-5 bana, dozi zinaendelea.
Yanga anaendelea kutoa mkono ule.
Upande wa pili wakisikia 5 wanashtuka.
Ndio maana unaambiwa kama unaona labda timu tulioifunga 5 ni timu ndogo haina uwezo. Wewe ya kwako wewe tulikufunga ngapi?
Maneno ya nani hayo?
Maneno ya klabu ya Yanga, msemaji wa Yanga Ali Kamwe. Anasema kama hii timu ni kama mfano kama Polisi Tanzania wameonewa, lete timu yako. Alafu tukuonyeshe kwamba hatuotei. Ndo anasema hivyo Yanga.
Haya, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini timu za ligi kuu za zichuja za Championship kwenye kombe la shirikisho la Azam, na tumeweza kuona kwamba timu za ligi kuu zimeendelea kutetea ile hadhi ambayo ipo kwenye michuano hii. Tuliona pia Coastal Union ikiwa inacheza na Singida Fountain Gate, wakulima wa alizeti hawa, na waliweza kupata ushindi lakini pia jana Yanga imeweza kupata ushindi wa bao 5-0. Mambo ni mazuri kweli kweli. Taarifa nyingine nakwambia Pascal Wawa aishtua Simba SC Ivory Coast, asema aliyekuwa beki wa wekundu wa Msimbazi Simba Pascal Seji Wawa amewaonya mabeki wa timu hiyo kwa kuwataka kuwa makini na safu ya ushambuliaji wa ASEC. Moja kati ya habari ambazo zimeandikwa sana kwenye magazeti tumeona jana, magazeti ya leo, na nakwambia lisemwalo lipo, kama alipo basi. Alafu sasa uzuri wa Pasco unaambiwa kwamba ni vizuri sana kuwaheshimu watu wenye vipara waraza, kwa sababu mara nyingi huwa wana busara. Kwa hiyo kama Pasco Wawa Pasco Wawa
wana busara. ana ule watu wenye busara.
uwalaza, Ana ule uwalaza wake, ina maana kivyovyote vile maneno yake anayoongea pengine yanaweza yakawa na tija. Kwa hiyo Benchika angalie pia. Yeah.
Sawa sawa.
Mapungufu video ya Harmonize I Made It, wameandika hivyo Jamvi la Habari Sport kwa siku ya leo.
Gazeti la Nipashe, habari za michezo na burudani katika kurasa za nyuma. Habari kuu inasema Yanga tishio nyumbani, Simba ni hatari ugenini. Na hii ni kuelekea ni kutokana na game ya jana ya Azam Sports Federation Cup, Yanga alivyoshinda goli 5-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini kwa haraka haraka naona kwenye habari picha hapa namuona Stefan Aziz Ki, mchezaji wa kiungo wa klabu ya Yanga, lakini anamuona pia Kipre Junior. Picha zao zikiwa zinaonekana hapa. Naona wametuwekea listi ya wale vinara wa magoli au wa mabao katika ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia na wale vinara wa assist. Kwa haraka haraka mtazamaji ni kusomea hapa. Kinara wa magoli mpaka sasa ni Aziz Ki ana goli 10, lakini anafuatwa na Max pia Nzengeli ana goli 8. Faisal Salum mchezaji wa Azam huyu ana goli 8, lakini pia na Jean Baleke ambaye ameshafungiwa virago tayari katika klabu ya Simba naye alikuwa na goli 8. Lakini kwa vinara wale wa asisti tunamuona Yao Kouassi Attohoula, beki wa pembeni wa Young Africans ana asisti 6, Kipre Junior Azam ana assist 6, lakini anafuatwa na Impriri Mbombo ambaye pia naye ana assist 5. Kwa hiyo nimeweza kukupa hiyo update haraka haraka uone the way ligi kuu NBC inavyoendelea na wale ambao wanaongoza katika vitu hivi. Lakini habari nyingine, Simba kuitibulia ASEC rekodi kafu. Hiyo ni habari pia inasomeka katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe. Lakini Mbappe sasa akaribia kumalizana na Real Madrid. Katika habari picha tunamuona Kylian Mbappe akiwa kama yupo kwenye moment nzuri akiwa anataka kuelekea katika klabu ya Real Madrid. Na hizo ndo habari za michezo na burudani zikiwa katika gazeti la Nipashe.
Tuhitimishe nadhani kwa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, kwenye kurasa za nyuma kabisa michezo na burudani. Habari kubwa hapa ni Rais Samia awapongeza Ramadhan Brothers wazoa dola 250,000 za American's Got Talent, na inamuonyesha hapa mama, lakini pia vijana hawa ambao wameweza kuibuka washindi. Simba SC yatua Ivory Coast kwa kishindo, walifanya safari yao jana na tayari wameshawasili kwa ajili ya kuweza kuvaana na ASEC Mimosas kwenye michuano ya kombe la Klabu Bingwa barani Afrika tarehe 23 mwezi Februari 2024, itakuwa siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunajipanga pia kuona timu zetu zitafanya nini siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi kwenye mashindano ya Klabu Bingwa Afrika.
Ombeni hivi nikikwambia, maana nikikwambia kwa mahusiano yako ya sasa hivi dedicate nyimbo moja, utachagua nyimbo gani? Tumetoka Valentine.
Tumetoka Valentine. Nyimbo moja ambayo naweza yani according to
Yani kwa hali ya mahusiano yako toka utoke Valentine mpaka sasa hivi. Nyimbo moja tu.
Okay. Yamenishika.
Yamekushika ya?
Ngoma inaitwa Yamenishika.
Ya nani?
Ameimba Mocco Genius.
Okay.
Unaifahamu?
Nipe basi mistari miwili.
Wala siwezi kukupa mistari ila unaweza ukaenda kuitafuta. Inaitwa Yamenishika. Of course mimi situation yangu ya mahusiano Mambo ni moto.
iko tight.
Mambo mazuri. Sasa sijui kwako wewe.
Kikubwa uhai.
Kikubwa uhai.
Kikubwa uhai.
Kikubwa unapumua. Yaani ukishasikia kauli ya kikubwa uhai, kikubwa unapumua. Maana yake inawezekana unapitia very hard situation. Na siku hizi nakuona hujachangamka. Inawezekana kuna vitu pia kweli haviko vizuri. Na mimi tuendelee kuwa karibu na wewe kwa sababu watu kama nyie ndo wao kama wanakunywa sumu.
Alafu ukiangalia nimetokea Iringa.
Kama jana ulisikia kuna mzee alijipiga muda wote.
Kitanzi muda wote.
Kwa hiyo niko makini.
Nahitaji uangalizi.
Na ulinzi wa hali ya juu.
Sawa, asante sana mtazamaji wa IAA TV kwa muda wako tangu tulipoianza asubuhi ya leo ndani ya Morning Lounge mpaka hivi sasa ambapo tunatamatisha. Mimi naitwa Sofia Mwilawa, mwenzangu ni Ombeni Kifumu, behind the camera, mafundi mitambo tulikuwa naye Conic pamoja na Deodat Nyalusi, bila kumsahau Gelvas Damas, Echa Joseph Mtula na Baraka Mwambe. Asante.